Baada ya Diamond Platnumz kutoa iPhone kwa mwanae wa kuitwa Nillan, na ukizingatia pia Tiffah tayari alikuwa na smartphone yake aina ya iPhone, na maswali pia yakawa mengi sana kwa wadau kwamba simu hizi wanazifanyia nini. Nafikiri wametuonyesha pia namna ambavyo wanazitumia kupitia Instagram account pale, nitaeleza kidogo namna ambavyo simu hizi wanazitumia. Lakini nimependa pia moja kati ya wadau, nimegundua pia kuna mashabiki ni waelewa sana. Huyu jamaa ameandika point moja nzito sana, sitoisoma kama ilivyo, lakini nitapita nayo at least kukuelewesha tu kwa engo ambayo huyu jamaa ameelewa, na mimi nikasema maybe hii inaweza ikawa point kweli. Hii ndio nia inawezekana ya Diamond Platnumz kufanya hiki ambacho amekifanya. Huyu jamaa anasema kwamba point yake ni kwamba huenda Diamond Platnumz anafanya hivi kama utani, yani wanachukulia kama ametoa zawadi na vitu kama hivyo hapo kwa watoto wake Tiffah pamoja na Nillan, lakini tunafahamu kwamba Tiffah alinunuliwa simu na mamake mzazi Zari the Boss Lady, japo behind pia tuliambiwa kwamba hii ni simu ambayo Diamond Platnumz alisababisha pia kwa Tiffah Dangote, though pia hii taarifa haikuwekwa wazi kama ilivyowekwa hii ya Nillan. Sasa ukweli wa mambo upo humu ndani. Kuna baadhi ya vitu ambavyo tumekuja kuvigundua kwamba anachokifanya Diamond Platnumz ni kutafuta namna ya kupunguza mazoea na mawasiliano na Zari the Boss Lady kwa kutumia simu za watoto wake, ambapo Zari mara ya mwisho alituandikia kupitia Instagram account yake kwamba finally sasa hivi Tiffah tayari yupo WhatsApp, kwa maana ya kwamba tayari anawasiliana kupitia mtandao wa WhatsApp, mtandao ambao watu wengi pia wanatumia kuwasiliana especially nje ya nchi. Na unafahamu pia kuna video call kule, na Diamond Platnumz mara kadhaa pia amekuwa akipiga simu zake kupitia mtandao huu huu wa WhatsApp. So ipo point pia kwa mshikaji ambayo ameiandika kupitia page pia ya Zari the Boss Lady pale chini kwamba I know that kwamba Diamond Platnumz anapunguza kidogo mgogoro na maneno ya watu, kwa sababu kuna time pia unaweza ukapiga simu akapokea Shakiba na shemeji pale South Africa, na kwa kama isaundi hivi, alafu anaona mbona kama unapiga piga simu sana kwa mama, hata kama utakuwa umemisi mtoto wako, utaonekana lengo lako bana lilikuwa ni kuzungumza maybe na Zari the Boss Lady. Sasa hii ni moja kati ya kazi ambayo watu wengi mlioji maybe kwamba simu hizi zinafanya kazi gani. Kazi yake ya kwanza hiyo ambayo nimekujuza, lakini pia mdau kaielewesha vizuri sana. That's why pia nimeamini kwamba kuna mashabiki bana ni waelewa kinoma noma kwenye hizi bitikasi. Unajua mimi mwanzo bana nilikuwa sijakuja kwenye hii point, lakini point number 2 ni ile ambayo wao wametuonesha kupitia Instagram account ya Zari the Boss Lady, lakini pia ukipita kwenye account ya Tiffah Princess pale utaona namna ambavyo smart hizi zinafanya kazi. Mimi na sasa hivi tunavyozungumza bana, I know that kwamba huenda ikawa dream yako pia ni kumiliki iPhone 14, lakini sasa hivi tayari imetoka smartphone, tumeambiwa soon tu tayari tutakuwa na iPhone 15 itakuwa imeingia mtaani. Bana, wanasema ujikuna vizuri, unatafuta hela ununue 14 Pro, ujipange na uonekane mtu, watu wanakuletea 15. So ukinunua 14 unaonekana kama zilipendwa. Sasa sijui inakuaje hii. Bana, bei ya iPhone 15 sijafuatilia sana itakuwa imekaje kaje. Lakini nafikiri kutakuwa kuna mabadiliko of course ya bei na vitu ambavyo vimeongezeka kwenye hii 15 inayotoka sasa hivi, nitakujuza pia kupitia hapa hapa Hot Chamber. Lakini mpaka sasa hivi tupo na hiyo 14 ambayo inatamba na ina vitu vyake fulani vingi tu heavy vinavyovutia na watu pia wamekuwa wanatamba nazo. Bana, nimewaza mbali sana wakati nafikiria pia namna ambavyo kuna wakurungu wanajipanga kuipata 14, halafu leo bana watu weupe wameileta tena 15. Da, inaumiza of course, na kuna namna ambavyo inajaribu pia kututoa kwenye mudi vijana watafutaji. Bebeka kuomba 14 wameleta 15, anakwambia mnitafutie hiyo 15. Kwenye kumbi kumbi zangu bana, I mean kumbukumbu usijaji sana. Nakumbuka mtu wa kwanza pia kuitumia 14 Bongo hapa kwenye mambo ya celebrity alikuwa ni mtaalamu wa majengo Bill Boba. Yeye alisema ndo mtu wa kwanza kuingiza 14 iPhone hapa Tanzania. Bana, hii ni simu ya gharama ambayo mimi naizungumzia hapa na ndio simu ambayo amenunuliwa Nillan juzi, mtoto wa Diamond Platnumz. Lakini pia imetoka nyingine sasa 15 ambapo tunahama kwenye 14. Wale ambao mlikuwa mnaona 14 ndio mchongo, tunahamia kwenye 15, 15.
Sasa hivi ndio mchongo. Kazi ambayo wanaitumia hii simu vijana wa Diamond Platnumz kwenye hiyo video ambayo wameshare na sisi, utaona pale wakijaribu pia kucheza games, wakijaribu pia kupigia elimu mle, si unajua pia kuna kusoma humo na vitu kama hivyo hapo bana, lakini pia mamitandaoni kwa sana tu. So vile ambavyo wanavifanya pia mama hao Zari the Boss Lady ama janja wanakutana navyo kupitia smartphone zao zile Instagram mani kule, wanamuona mama namna ambavyo anapiga zile picha zake akiwa amevalia nguo za ndani tupu. Oi. Jama jama, let me sign out. Mimi hapa inaitwa Hot Chamber, mimi naitwa Samba. Baada ya muda kidogo mimi nitakuwa nimerudi hapa, tuendelee kuenjoy. Usichukulie serious sana bana, maisha yenyewe hayapo hivyo. See you next time. Cha msingi ni kupunguza makasiriko.